Karibu tena. Wakenya wengi wanapofikiria kuhusu eneo la kuzuru ili kujivinjari, mara nyingi hufikiria ukanda wa pwani. Huenda ndio maana taasisi husika kwenye sekta ya utalii na hasa shirika la KWS zimeanza mpango wa kuimarisha sekta katika eneo la Mlima Kenya. Mwanahabari wetu wa Nyeri, Carol Nderi, amezungumza na afisa wa shirika hilo kufahamu baadhi ya mbinu zinazotumiwa.
Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Mgeni wetu ni Aggrey Maumo, ndiye mfawidhi mtendaji wa shirika la huduma ya wanyamapori yani KWS, eneo lake likiwa ni uhifadhi wa milima. Bila shaka Bwana Maumo ataweza kutueleza na kuweka kwenye mizani swala kuu au mada kuu ya utalii katika eneo hili. Mtazamaji, kumbuka kuwa hili ni eneo ambalo lina ukwasi wa rasilimali, milima ya Aberdare, Mlima Kenya, misitu, mito na rasilimali nyingi ambazo zinailetea Kenya fahari. Mambo ya utalii katika eneo hili na pamoja pia na mambo ya uhifadhi. Itakumbuka kuwa siku nenda siku rudi, wataalamu wamekuwa wakizungumza kuhusu mabadiliko ya hali ya anga, kwa Kiingereza wanaita climate change, na mbona watu au waja wanastahili kuweka juhudi za uhifadhi wa mazingira. Na asante sana Bwana Maumo kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Tunakushukuru kwa muda wako. Naam. Kwanza kabisa jitambulishe ili Wakenya wakujue wewe ni nani na kazi gani ambayo unafanya katika eneo hili.
Nafanya kazi kama mfawidhi mtendaji ambaye anasimamia katika hii sehemu yetu ya Mountain Conservation Area. Ofisi kuu iko hapa Nyeri.
Naam, Bwana Maumo, hili eneo la Mlima Kenya ni eneo ambalo limestawi kiutalii, kwamba bado mnapata wageni wengi ambao wanakuja kujionea mambo tofauti ambayo yapo katika maeneo haya, watu kutoka miji ambao hawajazoea kuwa na misitu na milima, kupanda Mlima Kenya, kujionea mito na kadhalika. Tueleze kuhusu sekta ya utalii ukiweka kwenye muktadha mambo ya eneo hili la Mlima Kenya.
Hii sehemu yetu ya Mountain Conservation Area, tukizungumzia mambo ya utalii, nafikiria tuna bahati kwa sababu tuna milima ya Aberdare na Mount Kenya ambayo tuna national parks. Hii milima ni pengine ni milima ya muhimu sana kwa sababu ni milima ambayo watu wa Kenya wanaita key water towers, lakini kama sisi shirika tunaichunga na pia watalii wanakuja kuangalia wanyama ambao wako katika hii milima na pia wanaangalia misitu na sehemu zingine ambao zinawafurahisha. Na kuangazia tu kidogo ni kwamba Aberdare National Park na Mount Kenya National Park nafikiria kwa wakati huu zinafanya vizuri sana. Hasa saa hizi tunategemea watalii ambao ni Wakenya wenyewe. Zamani tulikuwa sana sana tulikuwa tunategemea wageni kutoka mbali, lakini karibu miaka 4 ilipopita hivi nafikiri kumekuwa na upungufu. Lakini naona tangu mwaka jana tunaona kuwa wageni ambao wanatoka nchi za mbali wanaanza kuongezeka. Lakini pia na haya pia tumeona tukiangalia statistics zetu, wageni ambao ni Wakenya pia wameanza kuongezeka kwa sababu wengi wao ndio wanakuja kutembelea hii sehemu yetu ya Aberdare na Mount Kenya. Na baada ya hiyo pia tuna Mwea National Reserve. Mwea National Reserve iko katika kaunti ya Embu, na pia sana sana huwa tunapata wanafunzi wengi ambao wanatembelea ile National Reserve. Na apart from yani ya Aberdare, Mwea National Reserve na Mount Kenya National Park ambazo zinasimamiwa na KWS, pia kuna sehemu nyingi ambayo Wakenya na watalii wanaweza kutembelea katika sehemu, hasa ukienda upande wa Laikipia na Samburu. Kuna communities na private land owners ambao wametenga sehemu ambao tunaita conservancies, wanachunga wanyama. Tunafanya biashara ya utalii ambao pia ingine inawasaidia.
Bwana Maumo, watu wengi ukitaja jina utalii mara moja wanalifananisha na eneo kama pwani, bahari, mambo kama hayo. Wanaona kwamba utalii ni kule, wanasahau kwamba Kenya ina mambo mengi sana, ina sehemu nyingi sana ambazo ndio ni tofauti, kwa sababu Mlima Kenya kweli haifanani na pwani, lakini vile vile utalii hapa unaweza kukuzwa. Tueleze kuhusu juhudi ambazo mmeweka kukuza na jitihada zenyu kukuza utalii katika sehemu hii, ili watu pia wajue si pwani tu ambapo wanaweza kufika.
Tukisema mambo ya utalii, unajua vile umesema, utalii sio watu unaenda pwani, unaenda kwa beaches, si ndio? Kuangalia maji ya bahari. Lakini sasa Wakenya pia wamechanuka, wanakuja kuangalia Mambo ambayo katika kwa national parks, hasa hii sehemu hasa ambayo inafurahisha ni kuwa ukiangalia Mount Kenya National Park, Mount Kenya National Park is a hiking park. Ni park ambayo huendi na gari, unaenda na gari katika kiwango fulani, lakini kutoka hapo watumia miguu kutembea. Na katika hiyo harakati huwa unaangalia vile mlima huko, lakini pia kiafya unajimudu unajua kwa kutembea, na wageni wengi na wanafunzi wanakuja. Pia tumeanza mambo ya hiking katika Aberdare National Park. Sana sana watu walikuwa wanakuja kuangalia wanyama kwa sababu tuna faru, kuna ndovu, lakini sana apart from game viewing na kuangalia tu mambo ya msitu, pia Aberdare tumeanzisha mambo ya hiking. Watu kuja kutembea katika park, wanapatiwa escort ili pia wajionee. Lakini hiyo hasa saa hizi imeanza upande wa northern sector, Shamata, ndio wageni wengi wanakujia pale kuanza kupanda mlima. Kuna Lestima Hill ambayo ndio the highest hill in Aberdares.
Wewe Bwana Maumo, ukiwa mhifadhi mkuu wa eneo hili, mhifadhi wa mazingira, utaweza kusema nini kuhusu mada hii ya mabadiliko ya hali ya anga, climate change? Ni mambo yamezungumzwa hata kwenye warsha za kimataifa. Watu wa ngazi za juu kabisa wanakutana kule Ufaransa kama mwaka jana kuzungumzia swala hilo.
Nafikiria climate change na ni kitu ambayo pengine nazungumzia kila mahali, na hasa tukiangalia pia inabadilisha hali ya anga vile unaona. Sana sana katika hii sehemu nafikiria pia ni kitu ambayo tunaangalia. Ukiona Mount Kenya vile ilikuwa imesemekana hapo awali, ukiangalia miaka iliyopita hiyo glacier ambayo iko inaendelea kupunguka, na hii ni kwa sababu ya kubadilika kwa hali ya anga, na hii mambo inatokea kwa sababu ya vitendo vyetu kama binadamu wenyewe. Tunakata miti ambayo inatakiwa tuhifadhi, miti inakauka kwa sababu kulingana na sheria kuna hiyo area ambayo tunaita riparian area. Hizi mito yote ukiangalia wakulima watu wanalima, lakini ukienda nyingi zingine hizo riparian areas zimetengwa kabisa. Na si pia Kenya hapa tunatakiwa nafikiri tuige mfano ili sehemu kama hizo pia zipate kufaidiwa. Lakini sisi kama shirika la KWS nafikiri tunashirikiana na wadau na Kenya Forest Service na community, hasa hizi sehemu ambazo zimetengwa, tuendelea kupanda miti katika hizi sehemu ambazo zimeathirika ili tuboreshe mazingira katika hiyo sehemu. Na vile nilikueleza pale awali, sehemu zingine ambazo hazijatengwa, tuseme tuna misitu ambayo inaangaliwa na community na forest. Zile sehemu pia zina changamoto na zinahitajika ziangaliwe, si ndio, kikamilifu, ili pengine tuboreshe mali ile mali climate change. Lakini kitu ambacho na pengine kitu ambayo naweza kutilia mkazo ni kuwa kama tunataka tufaulu, lazima tuhusishe wananchi ambao wanaishi hii sehemu. Sisi hatuwezi kufanya kazi peke yetu, na tuna bahati, tuna wadau wengi, hata communities wamejitolea kuangalia miradi mbalimbali ambayo inaweza kuboresha hali ya anga. Hasa kwa mfano, miaka 3 ambayo ilipita tulikuwa na project hapa ambayo ilikuwa na hifadhi, it was being funded by the government and partly supported by Canadian government. Nafikiri tulifanya training ya communities wengi ambao wanakaa karibu many communities in Aberdare and Mount Kenya. Nafikiria tulipeleka training zaidi ya watu 400 community members, hasa ile mafunzo kuhusu mambo ya hifadhi, vile wanaweza kuanzisha nursery, si ndio? Wauze miti ili watu wengi wapande miti kuanza kuboresha hizi sehemu zetu za Aberdare na Mount Kenya. Lakini jambo ambalo nilikuwa nasisitiza ni kuwa pia kwa sababu ya conflict, tulisema mambo ya human conflict katika hii sehemu tuna wildlife disposal areas na corridors, na nilisema kuna ndovu wengi pia. Wakati wa kiangazi kuna ndovu pia wanaharibu mazingira, wanaharibu hasa hivi nilisungulia wakati wa hii sehemu za Laikipia na Samburu, na tunajaribu kuzungumza na wananchi ili tuone kuwa hiyo sehemu ambayo pengine zinaharibiwa na ndovu na pia ng'ombe, si ndio, sichungwe na tuende kupanda miti ili tuhakikishe kuwa kila mahali imeanza kuangaliwa inavyotakana.
Tatizo la uwindaji haramu poaching, tatizo ambalo limezungumziwa sana. Ni tatizo bila shaka linaathiri kazi yenu. Tueleze ni juhudi zipi ambazo Mnafanya kujaribu kupunguza tatizo la uwindaji haramu na changamoto ziko katika sehemu gani? Si kando na uwindaji haramu, changamoto zipi zingine ambazo nyinyi kama wahifadhi wa mazingira ama maafisa wa KWS mnakabiliana nazo?
Changamoto ziko nyingi. Kwanza hasa kwa miaka 4 iliyopita kulikuwa na mambo ya uwindaji haramu. Maanake hii sehemu tuna faru wengi na tuna ndovu wengi. Lakini kwa mwito wa kushirikiana na serikali na pia jamii, nafikiri tumepunguza sana hii mambo ya poaching, hasa kwa upande wa faru, hasa hata ndovu. Lakini changamoto ni kuwa katika hii sehemu ndovu wengi wako kwa wananchi, hasa ukitembea upande wa Laikipia na Samburu, tuna karibu ndovu ya idadi 8,000 na hao ndovu wote wanaishi kwa mashamba ya communities ama private land owners. Na katika hiyo harakati tunaona kuwa kuna utengamano kidogo, lakini tunashirikiana na community na pia na wadau wengine kuweka fences katika hiyo sehemu ambayo inahitajika ili ipunguze ule utengamano. Lakini pia ukija upande wa Mount Kenya na Aberdare, Aberdare tuna bahati kwa sababu hii mambo ya conflict haiko sana. Kuna ua fence ambayo ni kilomita 400, nafikiria tulimaliza 5 years ago. Hiyo fence imesaidia wakaaji hapa sana. Zamani kulikuwa na kilio, hasa ndovu wanatoka wanakula mashamba ya watu, lakini siku hizi mambo ya conflict kwa upande wa Aberdare kuna upungufu. Hasa kwa sababu ya success ya Aberdare, pia tulienda Mount Kenya, na tunapozungumza saa hizi Mount Kenya tumefanya zaidi ya kilomita 100, 100 km of fence, ambayo tulianzia upande wa Kirinyaga tukaenda Embu, Tharaka Nithi. Saa hizi hii ua imefika upande wa Meru, na tunarejea kuwa pengine miaka 4 ama 5 inayokuja pia tutakuwa tumefanya karibu kilomita 450 ua ambayo inazunguka mlima Kenya wote. Na tukifanya hivyo, nafikiri tutapunguza mambo ya utengamano kati ya hasa ndovu na wananchi wakaaji wa hii sehemu. Wakati wa kiangazi nafikiri huwa tunapata shida nyingi sana, hasa moto katika mlima Kenya na Aberdare. Lakini tumeshirikiana na wadau. Kuna kamati ambayo tumetenga ambayo inahusika na mambo ya moto ukitokea, na huwa tunasaidiana sana. Hata serikali saa zingine ikiwa inazidi huwa wanakuja kusaidia.
Watu katika miji, nitasema kwa mfano tukizungumzia wenyeji wa Nairobi au miji yote mikuu, wanaona kwamba mambo ambayo yanatendeka kule mbali hayawahusu moja kwa moja. Wanasahau pengine kwamba upungufu wa maji kwenye mifereji, mambo ya rationing na kadhalika, kwamba inaandamana moja kwa moja na mambo ya mazingira. Kukiwa na upungufu wa maji katika madimbwi au katika mto, inaathiri hata nguvu za umeme huwa zinapimwa siku nzima, pengine mnakaa bila kawi na kadhalika. Wanakosa kujihusisha, unaona kama wao hawahusiki kwenye hilo tatizo. Ni mambo yenu nyinyi ambao mko mbali. Hebu wakumbushe kwamba, au utawaambia nini, kwamba ni jukumu la kila mmoja, uwe kwenye mji, uwe mashinani, uwe wapi, jukumu la hifadhi ni jukumu la kila mtu. Bwana Maumo,
Maji yote, si ndio? Maji yote ya Nairobi ama stima ambayo tunapata, si ndio, si wa Kenya, yatoka mlima Kenya ama Aberdare. Na sana sana watu wengi ambao wanatumia haya maji pengine hawafikirii pale penatoka, lakini huku sehemu ambayo inatoka nafikiria tumezungumza kikamilifu na wakaaji na wadau. Lakini nafikiria kuna mipango kamilifu ambayo saa hizi inaundwa kuhakikisha kuwa wale ambao wanatumia maji pia wanachangia, si ndio, kulinda hii sehemu ambayo maji yanatoka. Hasa kwa mfano tunafanya na wadau, kuna ambao wanaita the Nature Conservancy. Nature Conservancy nafikiria ina coordinate ku establish what we call the water fund. Water fund hasa kwa kaji wa Nairobi. Hii water fund is in the process of being established. Hii water fund wadau tofauti watakuwa wanachangia, si ndio? Na hiyo fund itasaidia kulinda milima yetu ya Aberdare na Mount Kenya. So we hope that once that is established, nafikiria kila mtu atakuwa anachangia kuhifadhi hii sehemu. Lakini wakati huu nafikiri umekuwa na changamoto kwa sababu watu wanatumia tu maji wajui toka wapi, na nafikiria hiyo gharama yote inaenda kwa serikali, na sioni kama hiyo ni bora. Lakini watu wengi wakija on board, nafikiria itakuwa kazi rahisi.
kulingana na tajriba yako wewe mwenyewe, kwa macho yako, ni nini umeshuhudia ambacho unaweza kusema katika mada hii ya mabadiliko ya hali ya anga? Ni nini ambacho zamani ulikuwa ukiona kama mto fulani uko na maji, sasa hauna maji, au msitu fulani ulikuwepo sasa haupo? Barafu katika milima ya Aberdare na Mlima Kenya ulishuhudia kiwango fulani, sasa hicho kiwango kimepungua na kadhalika.
Mito mingi imetoka Aberdare na Mount Kenya.
Ewaso Nyiro River, the main river that feeds the northern part of Kenya. Saa zingine ukiona maji imepunguka, maji imepunguka. Na hii ni kwa sababu ya apart from uharibifu wa mazingira, kuna mambo ya over obstruction. Kuna mambo siku hizi ya horticulture ambayo imekuja kupanda maua, si ndio? And horticulture products ambayo inahitaji maji mengi. So over obstruction, si ndio, upstream pia imeleta shida kwa sababu watu ambao wanategemea hii mito chini kule pia wanapata taabu. Mito ambayo pengine inaathirika hasa zaidi ni ile mito, si ndio? Hasa ukienda upande wa Laikipia na Samburu ndio mito mingi imeathirika, kuna upungufu. Lakini kuna WARMA, si ndio? Water Resources Management Authority, nafikiri wanafanya na communities na wadau wengine, na kuna water, kuna wamebuni different groups, si ndio? They call them Water Resource Users Associations.